Na mojawapo ni taarifa ambazo zinatembea kwenye mitandao, ambao unaona kuna binti mmoja anaitwa sijui Martha Mwaipaja ameimba nyimbo nyingi ambazo zimefariji watu sana.
Amen. Yes. Yes.
Adui anatafuta jinsi ya kuipiga injili na kulipiga kanisa.
Amen.
Nguvu hiyo ameipata wapi?
Wapi?
Nguvu anaipata kwenye hizi damu zinazomwagika.
Yes.
Kumpiga mbeba maono, kumpiga mbeba kusudi, kumpiga mtu ambaye aliwahi kubeba mwili wa Kristo.
Yes. Amen. Ndio. Amina.
Alikuwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu kama malaika wake kwa njia ya uimbaji.
Oh yes. Amina. Oh yes.
Ujue hii vita kuna mahali shetani ameapply nguvu na kuna shabaha alionayo kupigana na kanisa, kupigana na nguvu ya kanisa.
Oh yes. Ni kweli? Kabisa kabisa kabisa.
Kitakachofuata utashangaa, mara mchungaji kafanya hivi, nabii kafanya hivi.
Ndio.
Ni kulipiga kanisa tu, kuliumbisha.
Ni kweli?
Mwisho wa mwaka
Yes. Yes.
maneno ambayo yanaongelewa ni mabaya.
Ni kweli kabisa. Yes.
Kwa sababu mtu aliyehubiri injili leo wanaanza kumsingizia, sema amekuwa ni msagaji, na anaimba nyimbo za injili, na wanatoa na ushahidi na watu walionao mpaka familia.
Yes. Yes.
Ni kitu kigumu sana, ninyi hamwezi kuelewa.
Yes. Amen.